Nimeshaomba msamaha, naomba muendelee kunisamehe wale wote niliokuwa nikiwahukumu kama kwamba sio waaminifu. Kumbe zilikuwa ni shida za ndugu zangu wale ambao sio waaminifu, pamoja na watu wengine ambao wanapata bahati kuteuliwa na Mheshimiwa Rais wanakuwa sio waaminifu. Matokeo yake wanaanza biashara, kupanga michango na mambo yasiyo ya msingi, kuwaumiza wananchi na kuwatesa wananchi. Mwisho wake wananchi wanaichukia serikali ya CCM. Sada, ubarikiwe sana, umetutoa mbali na Mungu aendelee kukusaidia na dini yako ya Kiislamu, simama imara. Nchi hii la umeme. Na mimi nilishawahi kuhutubia mkutano mmoja mkubwa sana pale mjini, nikasema kwamba maji yamepungua. Juzi wakati nikiwa kwenye mkutano pale nilishindwa kuzungumza vizuri kwa sababu mabwawa yote yameshajaa ya maji, si ndio ndugu zangu? Kifupi, hebu naomba muniamini kwa kuwa yeye yupo, atakuja atazungumza, kwa sababu anayoyafanya yeye kuhakikisha kwamba tunaenda kutoka kwenye baraa hili anayajua. Kwa hiyo atapata nafasi ataongea, ila kwamba umeme unakatikaga anajua. Sasa hivi yeye kwa vile ni naibu waziri mkuu, huwa nampigia kila siku simu usiku, kukiwa na barabara mbovu anajua, kwa sababu ukimwambia mpakani Doto anajua, ukimwambia Bukombe anapafahamu, ukimwambia Magalika anapajua, ukimwambia kata ya Isebia anapajua, ukimwambia Katome anapajua. Jimbo hili la Mbogwe analifahamu. Kwa hiyo sasa hivi mimi kwa kweli namshukuru Mungu sana kuwa na kiongozi mkubwa ndani ya serikali ya awamu ya sita. Wachungaji, maombi yenu tunahitaji sana. Kuwa tumempata huyu halafu mama anamwamini zaidi kuliko mimi, kwa kuwa mama anaiendesha gari halafu yeye yuko karibu, anamwambia mama, huyo ni Maganga kweli. Anapozungumza pale hapana maji. Kwa hiyo tutapiga hatua kwa muda mrefu. Nimepanga binafsi na maombi yangu, Mungu anisaidie sana, ifikapo mwaka 2027 Mbogwe iwe na mabadiliko makubwa sana.
Maganga. Ndugu zangu wana Mbogwe, Mheshimiwa mbunge alivyokuja hapa amezungumza changamoto kadhaa. Changamoto mojawapo aliyoizungumza, amezungumza matatizo ya umeme. Amesema umeme unakatika katika. Ni kweli, ni tatizo lipo, lakini nataka niwahakikishieni watu wa Mbogwe, ninyi mnachukua umeme kutoka Kakola. Umeme huu una umbali mrefu zaidi, na katikati hapa hakuna kituo cha kupozea umeme. Matokeo yake ni nini? Kukitokea hitilafu kwenye eneo dogo, inawatoa wote kwenye laini ya umeme kuanzia hapa kwenda hadi Bukombe mpaka Runzewe. Tumeamua kwa makusudi, tumejenga laini nyingine ya umeme mpya. Tunachukua umeme wa Nyakanazi unakuja Bukombe, unakuja Mbogwe, na baadaye tutaanza kutengeneza utaratibu wa kutoa umeme wa Kahama kuja Mbogwe kwenda Bukombe. Matokeo yake tutakuwa na laini tatu za kuhudumia maeneo haya. Laini ya kwanza ya kutoka Kakola, laini ya pili ya kutoka Rusumo, Nyakanazi, Bukombe kuja Mbogwe, na tutajenga substation moja ya kuimarisha msambao wa umeme kwenye maeneo yetu. Tutajenga kwenye kanda hii. Nchi yetu hii inahitaji substation nyingi. Wilaya nyingi hazina substation, Mbogwe ikiwepo na Bukombe ikiwepo. Nataka niwahakikishieni Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka fedha kwa ajili ya kujenga substation mbalimbali kwenye wilaya zetu, na ukanda huu tutajenga substation nyingine. Tulikuwa na changamoto mnaijua kwenye madini. Ninafahamu wakati tunataka kuanzisha mkoa wa kimadini, wasaidizi wangu nikiwa waziri wa madini wakaniambia tuweke mkoa wa kimadini wa Bukombe. Nia yao wanataka kunifurahisha, nikamwambia hapana, Maganga ameshaniomba. Tukatoa ile ofisi pale Bukombe, tukasema tuanzishe mkoa wa kimadini, tukaweka Mbogwe kwa sababu ya sauti yake. Kwa nini? Tunamheshimu, tunamthamini, ni mtu anayejali kazi za watu wake. Hapa mna kilomita 57, hata Bukombe hatuna. Ninyi mnazo zinajengwa kwenye maeneo yenu mbalimbali, na ni mradi wa Benki ya Dunia. Mbunge wenu amepigania mradi huo, unakuja. Katika kilomita zote hizo, sisi wilaya ya Bukombe hatuna, mnazo ninyi. Amepigana kijana wa watu, mambo makubwa yanakuja. Sisi tuna eneo dogo sana la lami litakuja, na hata hapa mjini umeanza kuona lami zinakuja, miradi ya maji inakuja, taa za barabarani zinakuja. Jamani, mbunge mzuri anajengwa na watu wake, mbunge mzuri mbaya anatengenezwa na watu wake.
Ninyi kazi yenu mtengenezeni Maganga kuwa mbunge bora zaidi. Kama ana madhaifu hata ninyi mnayo, mmevumilia, mvumilieni, msapotini. Nube bahuli naho na mhalawane mayo ikaya yako yatama kurasa wawe moto umevumiliwa. Abagosho moto imanilira hagiki iyo tukabeteraga abamayo aliwo halafu bali wobosa 70 oya bena abangosha bate nasimama uruboyo mbano abatagotagire bohumira kwenuko, uruboyo mbano abagotagire bohumira kwenuko. Kwa hiyo muhimu, shughulika na wale wanaokusema vizuri, usipoteze muda kusikiliza wanaokusema vibaya, kwa sababu kwa kufanya hivyo utachukua muda mrefu kujitetea badala ya kufanya kazi uliyopewa na mamilioni ya watu walioko mbele yako kwenye jimbo lako hili la Mbogwe. Kwa hiyo nikutie moyo. Mkuu wa mkoa amesema hapa anakuunga mkono. Sakina Muhammad mkuu wa wilaya amesema hapa anakuunga mkono. Funga kazi. Viongozi wetu wa chama, mwenyekiti wetu wa wilaya, pamoja na kwamba ni baba mkwe wako, amesema anakuunga mkono.